Yesu ni Mungu.
Kwa andiko gani? Sikiliza hili msomaji, Luka 2:21.
Ndio.
Huyu mwanaume anasema Yesu ni Mungu.
Kitabu
Hebu sikiliza.
hapa inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Ehe. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
aliitwa jina lake Yesu.
Yesu siku ya 8 alifanya nini?
Alitahiriwa.
Kama vile Disemba vijana wanafanya, si ndio? Sasa Mungu anatahiriwa.
Hapana.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Sio,
Kwa sababu anafanya nini?
Yesu sio Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu wanaotufuatilia katika mtandao wa Yusuf Da-WAA Kenya, karibuni tena katika Da-WAA Mitaani, tukiwa katika mtaa wa Laare. Laare ni mtaa ulioko na huku Mulingene, sehemu za Maua, na Laare tuko na msikiti moja, na tumeweza kurejelea tena mara ya pili katika Da-WAA Mitaani kuweza kutangaza Uislamu na kujua watu wana hisia gani na wanajua nini kuhusiana na Uislamu. Usahau ni mimi wenyu Amir Yusuf Wambugu, tukiwa na Hussein Mwenja ambaye ni katika vijana matata katika dawa, na sisi tunapotembea tungepata kujua hisia ya watu kuhusiana na Uislamu. Habari gani bro?
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani? Unaitwa nani jina?
Ali.
Haya, huyo anasema ale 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 ale, maana yake hapana. Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Ana Kamenzo.
Mejo. Mejo, una habari zozote kuhusiana na Uislamu?
Hapana.
Waislamu unawajua?
Hapana, ndio. Na najua.
Huyu anasema hapana.
Najua.
Unaonaje dini ya Uislamu na Waislamu?
Waislamu ni wazuri.
Ni watu wazuri. Unaweza pengine kuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Sina. Sina.
Hauna. Hana swali huyo. Habari gani bro?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Jafeti.
Jaflet.
Jafet.
Jaflet. Unaweza kuwa na swali ungependa kuuliza kwa Waislamu ama kuna kitu ungependa kujua kuhusiana na Uislamu?
Mimi sina neno la Islamu, mimi ni Mkristo.
Ndio. Wewe ni Mkristo, unaenda kanisa? Unaenda kanisa gani?
Independent.
Independent. Unamjua mtu anaitwa Yesu? Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu aliwahi kwenda independent?
Si ameendanga kanisa yoyote ya Mungu.
Yesu. Unajua hii kitabu iko hapa juu? Hii, chukua hii. Unajua hii kitabu ni kitabu gani?
Ni Biblia.
Unaiamini na unamwamini Yesu?
Ndio.
Sikiliza Yesu anasema nini? Luka ile nini? Yohana 14:6.
Kitabu ni cha Yohana 14:6.
14:6.
Hii hapa inasema hivi.
Ndio. Ehe.
Kwa mara ya kwanza Waislamu wanawahubiria Biblia hii leo.
Ehe.
Inasema 14:6.
Ehe. Ndio.
Yesu akamwambia, alafu tuangalie kamera ndugu zangu tusije.
Ehe.
14:6 inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Ehe. Yesu anasema yeye ndiye nini?
Ndiye njia ya kuenda kwa Mungu.
Hatuwezi kwenda kwa Mungu mpaka tufuate nani?
Yesu.
Na wewe unaenda independent, na mimi naenda kanisa ama msikiti, na kuna mwingine anaenda PCA, kuna mwingine anaenda Catholic. Lakini njia ya ukweli ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hivyo ili tupate uzima mpaka tufuate nani?
Yesu.
Yesu alienda gani?
Yesu aliyekuwa anaendanga kanisa yoyote ile inaamini Mungu.
Yesu yeyote. Wewe, mimi na hii tuamini gani? Wewe na mimi na hii tuamini gani?
Ni Mungu.
Hii.
Hii imeandikwa na Mungu.
Kwa hivyo tuamini Biblia.
Hii Biblia.
Tuangalie Yesu alikuwa anaenda wapi.
Leo nawaonesha Laare Yesu alikuwa anaenda wapi, ili wewe ukipotea upotee wewe peke yako.
Peke yangu.
Luka 4:16.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 4 mstari wake ni wa 16.
Ndio.
Swadakta ninayo hii hapa inasema, Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. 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 Maandiko iko wazi. Yesu anaingia katika sote tukitaka uzima tufuate Yesu, tuwe tunaingia katika nini?
Sinagogi. Mungu.
Tuwe tunaingia katika nini?
Sinagogi.
Hiyo sinagogi unajua ni nini?
Si ni kanisa
Walioandika hii kitabu wameongozwa na Roho wa nani?
wa Mungu.
Hebu watueleze waliotuandikia sinagogi ni nini?
Haya, sinagogi.
Sinagogi. Muoneshe, muoneshe. Tutakuja utauliza swali.
Maelezo ya maneno magumu.
Utauliza swali.
Wala hata usiwe na mbio.
Utauliza swali.
Usiwe na mbio ndugu yangu.
Angalia hapa. Brother, hii Biblia inasema sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Eh?
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Unatufunika. Yesu alikuwa anaingia?
Msikiti.
Kwa hivyo tukimfuata Yesu tutaingia katika nini?
Msikiti.
Wasemaje leo mfuata Yesu ende msikitini? Kumbe hata hakuwa independent.
Hata nikienda independent na Yesu alikuwa anaendanga kanisa, hata sinagogi hiyo ameendanga.
Wewe hiyo ni yako, ni maoni yako. Ya Biblia anaenda wapi?
Msikiti.
Kwa hivyo kama unapenda Yesu ende wapi?
Msikiti.
Haya, nani anauliza swali? Swali.
Mimi niko na swali.
Uliza.
Kuna tofauti ya msikiti na hii kanisa?
Iko tofauti.
Iko tofauti.
Anauliza kama kuna tofauti ya msikiti na kanisa. Hebu msomee kanisa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:17.
Naam. Wakorintho ni wa kwanza 11:17.
Ndio.
Swadakta Wakorintho wa kwanza.
Kanisa.
Haya na ni maandiko matakatifu.
Sio mimi.
Haya 11:17 hii hapa inasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ndio. Katika kuagiza haya hamsifiwi ya kwamba mnakusanyika hapo mnapokutanika mutunganaga mutionaga faida tiga hathara kuu subiri
Subiri, si kwa faida bali kwa hasara.
ni hau hari na hathara, ni wapi huko kuna hasara?
Kwa maana kwanza mkutani.
Subiri kwanza.
Haya, naendelea kabisa. Haya, kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu,
Hapo kanisani kuna mafarakano.
nami nusu na sadiki.
Kumbe kanisani hakuna faida isipokuwa nini?
Yeah.
Isipokuwa nini?
Sadaka kuhusu?
Imesema nini?
Hebu
Mnakusanyika mpati faida isipokuwa nini?
rudia asikie. Rudia
Mungu.
Haya, turudie wapate raha duniani.
Rudia tena.
Inasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ndio. Ndio. Hampati faida isipokuwa hasara wapi?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu.
Ndio. Unasikia?
Yeah.
Kanisani hakuna faida isipokuwa nini?
Hasara.
Azara.
Maana kuna mafarakano. Hebu niambie kwa mfano.
Sasa tupe kanisa
Sasa
Hapa Laare kuna kanisa ngapi?
mingi
nyingi sana.
Yesu akija ataingia gani?
moya.
Moja tu.
Gani sasa gani? Si unaona eh?
Msikiti. Kwa msikiti.
Msikiti.
Ni roho ya Mungu.
Na si Mungu ni mmoja tu.
Ni roho ya Mungu.
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja ndio tunaomba.
Mungu ni moya.
Mungu ni mmoja.
Lakini
Mungu ni mmoja.
Ndio.
ataingia kwa ile inamtaka.
Sasa yenye hiyo imeandikwa hapo msikiti ndio inafaa ama?
Msikiti ndipo Yesu alikuwa anaingia. Alafu angalia alikuwa anavaa nini? 3:11 Luka.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 3:11.
Nakuja.
Hii hapa inasema 3:11, kitabu ni cha Luka Mtakatifu.
Ndio. Luka Mtakatifu 3:11.
Inasema, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu.
Ndio. Ndio. Unajua kanzu ni gani?
Yeah, hii imevaa
Kama ile mabana.
Hii kama hii msomaji amevaa, sawa.
kama hii. Yeah.
Yesu anasema tukiwa na mbili tukupe.
Moja.
Nikikupa kanzu ukivaa watu watajua umekuwa nani.
Nitakuwa Muislamu.
Kwa hivyo Yesu anataka ukuwe nani?
Muislamu.
Wasemaje leo ukuwe Muislamu?
Mimi nishakuwa.
Umeshakuwa. Wasemaje saa hii tukusilimishe?
Mimi sijaingia vile, lakini niliingia tu nikatoka, bado sijaingia kabisa.
Wasemaje uingie leo kabisa? Mimi nauliza mwalimu.
Pengine Pengine
Hii kanzu na ile ya Mbuzi tofauti yake ni nini?
Ile inakaa lida, hii ni kanzu. Ya ule imefungwa huku juu kama lida.
Ile ndiko Ile pasta wangu anawekanga iko tofauti na hiyo ama
Inakaa kama ya mwanamke.
Na ile ya pasta wangu.
iko tofauti ya na yote iko na kola hii.
Ziko tofauti.
Yote iko na kola kama hii.
Na tuonyeshe tofauti yake. Tofauti yake
Ile inakaa lida imefungwa hivi iko kama ya Yesu.
Kuna wengine wana wengine wale wanakaa kama mkulima wanavaanga kama hii.
Na ni sawa hiyo akivaa.
Nitakutafuta, wacha niende nitakutafuta, nitakutafuta.
Sawa.
Sasa niende hivi.
Wewe utanitafuta ukuwe
Ile sasa lote ni afro.
Sawa poa, yeah.
Muislamu, si ndio? Haya, kuna mwingine ako na swali. Swali, unataka kujua Uislamu?
Chochote ambacho pengine unataka.
Kuna kitu unataka kujua katika Uislamu? Iko swali? Karibia kwanza, wewe unakaa Osama. Ni aje, habari gani brother?
Poa sana.
Unajua wewe kwanza uko smart.
Niko sawa kabisa.
Hivi uko uchojo. Hizi ndevu unafanana na Mtume Muhammad. Yaani kimadevu.
Haki.
Hii inaitwa suna.
Suna.
Suna. Yaani ukiuliza mtu unamwambia umeweka suna na usinyoe hii.
Ndio maana
Hii unapunguza tu.
hapana. Punguza tu kidogo kidogo.
Hii ni ya mzee. Tuko pamoja.
Iko na heshima yake.
Sasa unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Morris Mechobo.
Morris Meshogo. Morris, wewe ni Muislamu?
Mimi hapana, ni Mkatholiki.
Mkatholiki. Uko na swali la kuuliza? Hebu tuulize.
Swali ni je, na ile kanzu ya Popo inafanana na hii yenu?
Wao wanavaa inafanana, lakini wanawazuia nyinyi. Mbona nyinyi hamvai kama wao? Wao wanavaa, Waislamu wanavaa, mbona nyinyi hamvai?
Sisi hatuvai, lakini wao wanavaa.
Kwa nini? Kwa nini? Sikiliza Biblia inasema nini? 16:4 Walawi.
Kitabu ni cha mambo ya Walawi.
Na Waislamu wavae, nyinyi msivae. 16:4 Walawi.
Inasema 16:4 ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Unasikia? Kanzu nini?
Takatifu.
Kwa hivyo kanzu ni vazi.
Takatifu.
Kwa hivyo unafaa ufanye nini?
Uvae.
Kwa nini hauvai?
Nitavaa.
Hebu subiri kwanza. Teremka chini.
Inazidi na kusema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ndio.
Na atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Ndio.
Atafungwa ule mshipi wa kitani.
Ndio.
Naye atavaa ile kofia ya kitani.
Atavaa nini?
Ile kofia ya kitani.
Ndio.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Kumbe hata kofia ni mavazi Na wewe unasema utavaa.
takatifu.
Ukivaa watu wataona umeanza kuwa nani?
Muislamu.
Wasemaje nikuletee kanzu leo? Nikupatie kanzu. Kwanza wewe ungependeza.
Leo niletee.
Utakuwa Muislamu? Uko tayari kuwa Muislamu?
Sawa.
Uko tayari saa hii? Rudia haya maneno nyuma yangu. Sema bismi. Unakuwa Muislamu, tunaenda msikiti. Wewe unaenda msikiti.
Hapana, wewe ngoja mtu unjipanga. Mtu unjipanga.
Hakuna kujipanga, sikiliza Mathayo 9:9.
Kitabu ni cha Mathayo.
Sikiliza wanafunzi wa Yesu.
Mathayo 9:9.
Mathayo 9:9.
9:9 muhimu. Haya, hii hapa inasema
Hapa twahidi ya 9 tuko nayo ya kutosha.
9:9 inasema, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
Ndio. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
aliona mtu ameketi forodhani
Yesu aliona mtu ameketi forodhani
aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate.
aitwaye Mathayo, Yesu akamwambia Mathayo, nifuate.
Akaondoka akamfuata.
Mathayo, Yesu alipomkuta Mathayo alimwambia fanya nini?
Nifuate.
Mathayo akafanya nini?
Akamfuata.
Alisema atajipanga. Kuna kujipanga kufuata Yesu. 11:29 Mathayo.
Inasema jitieni nira yangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu, mujifunze kwangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Na nani? Kumbe Yesu anasema tujifundishe kwake kwa kuwa yeye ni mpole na nini?
Mkweli.
Kwa hivyo sisi sote tufuate nani?
Mungu.
Tufuate nani?
Yesu.
Tukifuata Yesu tutapata nini?
Uzima wa milele.
Hebu tuangalie Yesu alikuwa anaomba vipi, sawa? Ndio na sisi kama ni maombi tuombe kama nani?
Yesu.
Yesu, sawa? Na hii nitasoma na Kikuyu. Kwa Meru mnasikia Kikuyu, hii ni kabila moja.
Tunasikia.
Meru, Kikuyu, hiyo yote inaitwa Gema.
Msomaji, twende katika itasoma Kiswahili na nitasoma Kikuyu.
Ndio.
Kitabu cha Mathayo 26:36.
Haya, inasema, yani mimi nasoma Kiswahili wewe unatafsiri.
Ndio. Mimi natafsiri Kikuyu.
Unakuwa mkalimani. Haya, inasema kisha Yesu akaenda pamoja nayo mpaka bustani itwayo Gethsemane.
Ndio. Jesu agĩthiĩ hamwe nao nginya bustani-inĩ ĩrĩa yetagwo Gethisemane.
Akawaambia wanafunzi wake,
Jesu akĩra arutwo ake, ikarai haha
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe. Anaenda kufanya nini?
Kuomba.
Hebu tuone ataomba vipi. Ehe.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo.
Ehe. Yesu akachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo. Ehe.
Ndo kibarua hiyo. Petero na wale wana wawili wa Zebedayo.
Ndio.
Akaanza kuhuzunika
Yesu akĩrikane kũingĩrwo nĩ ihoru, akaanza kuhuzunika na gutungunyika ngoro.
na kusononeka.
Ehe.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu alipowaambia wanafunzi wake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ketini hapa mkeshe pamoja nami.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mkeshe pamoja nami, ikarai haha mwihuge hamwe na niĩ. Ehe.
Akaendelea mbele kidogo,
Angalia, Yesu akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
akaanguka kifurifuri, akaomba.
akaomba.
Ona Yesu,
Tuangalie hiyo gari.
kumbe Yesu anaomba uso wake ukiwa wapi? Na sisi Waislamu tunaomba uso wetu ukiwa wapi?
Chini.
Kwa hivyo tunafuata nani?
Yesu.
Wasemaje na wewe ufuate Yesu? Sawa sawa, tuko katika dawa mitaani. Hapa ni mtaa wa Laare, tunazidi kutembeza dawa katika maeneo haya tunapo fugua fugua jam, kwa sababu tuko katika soko ama tuko katika soko la Laare, na lazima sokoni kunakuwa na jamu nyingi na tunakuwa pia sometimes tunafugua fugua jam kwa ajili ya magari kupita. Kama ninavyosema tuko katika mtaa wa Laare. Laare ni mtaa Hussein, Laare ni mtaa ulioko katika mji wa Muringene, na pia hapa ndipo ni mojawapo wa soko kubwa za miraa hapa nchini Kenya. Usishangae kuona miraa mbele ya kamera. Hapa ni soko kubwa kabisa, hapa ndipo depot ya miraa katika mji wa Laare. Lakini yote tisa, lazima neno la Mungu lienezwe, au sio mzee?
Ndio.
Neno la Mungu lazima tueneze.
Lienezwe.
Mzee, unasema we unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Muthee.
Joseph Muthee. Kumbe unaitwa Muthee tu pia.
Ndio.
Joseph, unaenda kanisa?
Ndio.
Unaenda kanisa gani?
Naenda East Africa Pentecost.
East Africa Pentecost.
Ndio.
Kumbe unaenda kanisa. Na Yesu alienda hiyo East Africa Pentecost?
Hapana.
Alienda gani?
Ni kanisa ya Mungu. Alienda kanisa ya Mungu.
Alienda kanisa ya Mungu. Hiyo kanisa ya Mungu inaitwaje?
Hiyo kanisa ya Mungu.
Hapa tunaona kuna mama ako na hasira. Hii ni neno la Mungu, na neno la Mungu halinaga vita. Neno la Mungu halina vita. Sasa ati Yesu alienda kanisa ya Mungu. Ushawaisoma Biblia ukaona mahala Yesu alikuwa anaingia? Ushawaisoma Biblia?
Ndio.
Hebu Hussein, njoo tusome Biblia hapa. Hussein, njoo tusome Biblia. Njoo tusome Biblia. Tushaondokea kazi ya watu. Haya, Luka 4:16.
Luka 4:16 inasema, 4:16 linachoma, unajua neno. Sindano ikiingia. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato Yesu akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika hapo inasema nini?
kanisa ya
Rudia tena.
Akaenda katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe alikuwa anaingia katika
kanisa.
Hapo
Sinagogi.
Sinagogi.
Yeah.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi ni pahali pa kuombea.
Na wewe unasema panaitwa nini?
Ile nilisemea ni dhehebu, sio kanisa. Kanisa ni pahali pa kuombea Mungu.
Haya, hebu muoneshe sinagogi ni nini?
Sinagogi, maelezo ya maneno magumu katika Biblia. Tafsiri ya neno sinagogi ili hapa. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu anaingia wapi?
Anaingia sinagogi.
Ambayo ni
msikiti.
Kwa hivyo ukifuata Yesu utaingia wapi?
Kwa msikiti.
Wasemaje leo mzee uende msikitini?
Nitaingia wakati mwingine.
Utaingia wakati mwingine. Watu walale, watu wazuri. Wao mtu anakubali, anaridhika, anajiondokea. Na hivyo ndivyo ilivyo. Hakuna kitu kizuri kama kukubali haki. Kunaye aliye na swali? Swali angependa kujua lolote kuhusiana na Uislamu. Kuna aliye na swali angependa kujua? Mbona unafurahi hivi ndugu yangu? Unaitwa nani?
Naitwa Gideon.
Gideon. Gideon, mimi ni Muislamu, wewe?
Mimi ni Mwadventista.
Mwadventista, unaenda SDA. Unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Chimbuko la Uislamu lilitoka wapi?
Haya, msomaji naomba ukuje. Anauliza chimbuko la Uislamu lilitoka wapi?
Naam.
Twende Qur'ani 238.
Naam. 238 Qur'ani.
Ndio.
Haya tunayo kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kuweni na nyinyi Waislamu.
Kumbe Uislamu tulianzishiwa na nani?
Rudia tena.
Inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kuweni na nyinyi Waislamu.
Ndio Ni ndio. Kumbe Uislamu ni pambo la nani? Mwenye kutuanzishia Uislamu nani?
Si.
Unampenda Yesu sana?
Ndio. Ndio.
Yesu akikwambia simama unasimama?
Ndio.
Sikiliza maandiko yanasema nini. Waraka wa Yohana 2:4.
Waraka wa Yohana 2:4.
Ndio wa kwanza.
Waraka wa Yohana wa kwanza. Ninayo mwalimu wangu hii hapa.
Waraka wa Yohana 2:4.
Wa kwanza.
Tuko na ndugu yetu Msabato hapa MSDA.
2:4 ninayo. Inasema yeye asemaye nimemjua
Ukisema unamjua Yesu
wala hazishiki amri zake
wala ushiki amri za Yesu Kumbe tukisema tunamjua Yesu na hatushiki amri yake, sisi ni
ni muongo,
waongo.
Teremka chini.
wala kweli haimo ndani yake.
Ndio.
Lakini yeye aishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Tukishika neno la Yesu tumekamilika Ina maana kama wewe ni MSDA, Yesu akuwe nani?
kweli. Yesu ndiye Mungu.
Ati ni Mungu. Ati Yesu ni Mungu.
Ndio.
Unalo andiko Yesu ni Mungu?
Ndio, Yohana 1:1.
Yohana 1:1.
Haya, kitabu ni cha Yohana 1:1.
Anasema Yesu ndiye Mungu.
Salala bala tupu.
Hiyo kali.
Haya, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Naye Hiyo haijasema Yesu ni Mungu.
14 hiyo hiyo ni Yohana.
Hapo hapo 14 inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Naye tukaona, Kumbe huyu ni mwana
Mwanawe.
Hapo rundia tena, rundia tena.
huyu, hiyo imesema
Inasema hiyo ya kwanza.
Hiyo ya kwanza. 1 1, rudia ndio.
Kiswahili kisikupige chenga ndugu yangu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Naye neno alikuwa nani? Wewe sasa 14.
Haya, 14 inasema naye neno alifanyika mwili.
14. Ndio.
Naye neno alifanyika mwili. Na yule neno alikuwa nani?
Sawa.
Haya, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee.
Utukufu Kumbe huyu neno pia ni mwana wa nani?
Sawa. Ni mwana. Sasa mbona unanipigiza senga?
Mwana wa nani? Subiri, si shaka.
Si ndio?
Maandiko ni yako.
Sikia.
Huyu mwana pekee ni nani?
Si urudie tena. Mbona?
Msomaji, tumsaidie.
Ndio. Ndiyo.
3:16 Yohana.
Tuko
Kidogo tutarudi.
Nisomee yangu kwanza.
Si nimesoma mara tatu.
Kama umekataa yangu.
Mimi nimekataa na nimekumsomea mara tatu.
hapana.
Kama unanichenga yangu sitaki.
Haya, msomee.
Haya. Na utueleze.
Hiyo yangu
Utuelezee kinagaubaga ili tuelewe.
Utaratibu. Si ati kama wewe uko na mic ndio utanielezea
Wewe ndio unatoa.
Tueleweshe. Wewe ndio unatuelewesha.
Yohana 1:1 soma ndio.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa nani?
Huyo ni nani?
Naye neno alikuwa nani?
Mungu. Huyo ni nani?
Sawa, 14, endelea.
Subiri.
Unaulizwa.
Huyo neno ni nani?
14, 14 inaeleza.
Haya.
14 inaeleza.
Haya 14 inasema.
Alafu umsikie ati ni mimi nampoteza.
Haya. Naye neno alifanyika mwili.
Naye neno alifanyika nini?
Mwili.
Ndio.
Akakaa kwetu.
Ndio.
Nasi tukauona utukufu wake.
Utukufu?
Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Kumbe huyu ni mwana Sio nani?
wa Mungu.
Sio neno.
Sijakuita. Huyo anajikanga. Yesu hawezi kuwa Mungu.
Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu.
Kwa andiko gani? Sikiliza hili msomaji.
Ndio.
Luka 2:21. Huyu mwanaume anasema Yesu ni Mungu.
Kitabu
Hebu sikilizeni hii.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Wewe umesema ni Mungu, sikiliza hiyo.
Yesu ni mwana wa Mungu.
2:21 Luka.
21 hii hapa. Inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
aliitwa jina lake Yesu.
Yesu siku ya 8 alifanya nini?
Alitahiriwa.
Kama vile Disemba vijana wanafanya, si ndio? Sasa Mungu anatahiriwa?
Hapana.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Sio.
Kwa sababu anafanya nini?
Yesu sio Mungu, ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana Tumuulize Yesu, unakubali?
wa Mungu.
Subiri kwanza.
Tulia, tulia.
Unauliza Mungu ama unauliza Yesu ama unauliza Mungu?
Subiri kwanza.
Tulia.
Subiri. Tumuulize Yesu. Wewe Yesu ni mwana wa Mungu? Twende 26:62 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
26:62.
Yani sisi hapa maandiko tu.
Usahau hii ni Twahid Islamic Preachers of Kenya ikiongozwa na amiri mwenyewe Yusuf Wambugu. Pia mbele ya kamera tunamuona Brother Hussein Mweja, tukimsubiri mwalimu wetu wa tatu ambaye ni ex Pastor Muhammad Waziri aweze kufika katika maeneo. Soma andiko.
Inasema kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia Yesu,
Ndio. Kuhani mkuu Yesu ameshtakiwa, ako kotini. Kuhani mkuu anasimama anamwambia Yesu, wewe ujibu neno, toa chokia.
hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Hawa wanakushuhudia nini? Hawa wanasema wewe ni mwana wa Mungu, eh?
Lakini Yesu akanyamaza.
Unajua kotini mtu hapayukagi. Hata siku yoyote ukienda kotini usiongee bila mpango, utafungwa. Yesu alinyamaza kimya, anasikiza kwanza. Lazima uwe makini. Teremka chini.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia Yesu,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
nani? Yesu anatakana leo aseme kama yeye ndiye nani?
Ndiye Kristo
Mwana
Mwana
wa Mungu.
Yesu atasema uongo?
Yesu hawezi sema uongo.
Na ako kotini akikosea atafungwa. Tuone Yesu atasemaje?
Yesu hawezi sema uongo.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akamwambia wewe ni wewe ndio umesema.
lakini
No, lakini sasa mimi nasema, najisemea.
nawaambieni,
Sasa Yesu anasema pake, mimi nawaambieni tangu sasa nani wa nani wa Yesu anajiita mwana
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu.
Wa Adamu.
Kwa hivyo Yesu
Adamu ni nani? Adamu ni nani?
Adamu ni nani? Mume wa Hawa.
Haya, na Yesu alikuwa nani?
Yesu alikuwa nani? Msomaji 3:1 wa Ibrania, nyingine hiyo.
Ndio.
Ngoja, ngoja,
Sikiliza, goja,
Tulia.
ngoja, ngoja.
goja, goja.
Tulia, tulia. Tulia mandi.
Uko na saini ya gaja ya Wajackoyah. Subiri. Soma.
3:1, 3:1 kitabu ni cha Waibrania.
Ndio.
Wakristo mna kazi ya msomi Biblia yenu.
Ndio.
Inasema kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
mtafakarini sana
mfikirieni sana mtume
mtume na kuhani mkuu wa maungamano yetu
na kuhani mkuu wa maungamano yetu.
Yesu.
Kumbe Yesu ni nani?
Ni mtume.
Yesu ni nyingine hii na kuongeza msomaji,
Ni mtume.
Ndio.
akiwa mtume anakuwa nani? 2:3 5 Timotheo wa kwanza.
2:5. Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza. Hapa hakuna nyimbo. Macho macho ya nani ni makali sana. Macho macho ya Bwana. Hapa ni maandiko. Soma.
Toa ndugu, toa dada. Inasema 2:5 ninayo wa kwanza.
Ndio. Timotheo wa kwanza.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Nĩgũkorwo Ngai ni ũmwe. Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
na mũiguithania harĩ Ngai na andũ ni ũmwe. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Mwanadamu,
Mwanadamu, modo modo, mwanadamu, mwanadamu.
mwanadamu, mwanadamu, Kristo Yesu.
Kupegi Yesu ni nani?
Ukigwa ni mpati
Ni
mwana wa Mungu.
mwana
Mwanadamu bana.
Kwani nikuulize, Yesu
Yeah.
eh
kwa sababu aliumbwa na nani? Yesu haya alitoka wapi?
na Mungu mbinguni.
Sasa kama alitoka mbinguni, Yesu si ni Mungu? Si ni mwana wa Mungu?
Kwani wewe haukutoka mbinguni?
Mimi niliumbwa, lakini Yesu hakuumbwa.
Haukuumbwa na Mungu? Nani anasema hakuumbwa?
Ni wapi andiko inasema Yesu aliumbwa?
Kwani Yesu alijiumba?
Yesu hakujiumba. Yesu alitolewa kwa njia ya Holy Spirit.
Hatukatai.
Mwana
Unajua nyinyi mnasahau kwamba Mungu ni mwenye uweza.
Nini hiyo tunasahau? Mungu ni mwenye uwezo jinsi alivyo.
Na Mungu
Mmoja mmoja, mmoja mmoja, wacha amalize.
Unajua Kenya tunasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa
na maandiko yamesema ni nani?
Ni mwanadamu.
ni mwana wa Mungu. Hata maandiko yakisema
Sasa wewe nipe andiko ni mwana wa Mungu. Maana wewe hiyo ni maneno yako.
sio maneno yangu.
Wapi andiko ni mwana wa Mungu?
Acha tuongee mmoja mmoja tuelewane baba.
Wapi andiko?
Yeah.
Andiko ni mwana wa Mungu. Na 3:45 Marko. 10:45 Marko, nakuja kwako.
Haya, kitabu ni cha Mariko.
Nasoma hii ya mwisho nikuje.
Haya, Mariko ndio hii hapa.
Marko 10, sikiliza hii. Marko 10:45.
10:45 inasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika.
Ndio. Bali andiko linasema mwana wa nani?
Wa Adamu.
Kwa hivyo maandiko yanazidi kumuita Yesu mwana wa nani?
Na mimi ninauliza swali langu. Yesu si ni Adamu?
Ni mtoto wa Adamu.
Unajua ni nini? Yesu si Adamu wa kwanza. Unajua kuna Adamu wa kwanza, yule alifanya dhambi, yule alitenda dhambi.
Sio.
Adamu hana dhambi.
Yesu alikuwa Adamu wa pili.
Wapi andiko? Yesu ni Adamu wa pili.
Eti ni Adamu wa pili, ni wapi andiko?
Andiko.
Hakuna, sio mambo na kuchukua Biblia hiyo, even though I'm not remember, but
Kasome.
Tuna
Haya. Ulikuwa unasema nani? Unaitwa nani?
Hapana, wacha na mimi ngojea kwanza.
Anasema niongojee kwanza. Madam, nasikia ukiuliza kama hii ni ya Wakristo. Unaonaje?
kuja tukuonyeshe. Njoo, njoo sister, hii ni Biblia.
Hiyo Biblia angalia vizuri.
Imeandikwa maandiko matakatifu, sio? Bibi.
Kwa hivyo umeona ni nini? Na hii Biblia inakuambia hivi madam, 22:5 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Torati.
Wacha tumfikishie ujumbe.
Yaani this is just special dedication for you.
Hii ni ujumbe.
Special dedication. Inasema mwanamke, sikiliza.
Sikiliza kwanza. Maana wewe ni mwanamke. Inaogolea mwanamke.
Inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Usivae mavazi kama ya mwanaume.
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ndio. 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 Kwa hivyo dada, unachukiza Mungu, uvae nguo za wanawake. Kuna mtu ako na swali? Kuna mtu ako na swali?
Hiyo ni nini amevalia?
Hii ni nini? 3:11 Luka.
Huyu naye anasema nimevaa dera.
Hii sio dera.
Haya, dress. Hapana, tutaonyesha 3:11, kitabu ni cha Luka. Tuko hapa kwa ajili ya hiyo.
Ndio.
Haya, 3:11 ninayo hii hapa, inasema 3:11, kitabu ni cha Luka.
Luka. Ndio.
Yesu akawajibu akiwaambia,
Yesu anajibu anawaambia, mwenye kanzu mbili.
mwenye kanzu mbili na mpe asiyekuwa na kanzu.
Hii ni kanzu na ndio Yesu alikuwa anavaa. Si unaona hata kwa picha Yesu
Alikuwa anavaa kanzu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni
Hapana, si Muislamu.
anavaa kanzu kama nani?
Hata kama alikuwa anavaa kanzu. Wala hata kama alikuwa anavaa kanzu, si Muislamu. Hapana.
Alikuwa nani?
Alikuwa Mkristo.
Wapi andiko alikuwa Mkristo? Wapi andiko alikuwa Mkristo?
Hapana, hata kwa Biblia hajaandikwa alikuwa Muislamu.
Imeambiwa 4:16 Luka.
Haya, 4:16.
Soma, hebu soma. Hebu soma, hebu soma.
Haya, sikiliza, sikiliza.
4:16 Luka.
Sikiliza kwa makini tena.
Ndio.
Yaani hapa tunakupa cash.
Usahau ni dawa mitaani, mtaani walale, huku ni Nyambene. Nyambene. Ambapo ni depot kubwa ya miraa ile wanasemaga asili, wanasema inatoka hapa Laare. Inatoka hapa Laare. Hapa miraa hapa ni cash crop ya hapa. Ukitaka kucheza, ukitaka panga, cheza na hiyo miraa. Ingia shamba ya mtu utakatwa, ndio utajua. Teremka chini.
Ngogotema na saa hizo panga imekatalia kwa mfupa.
Ndio.
Haya, 4:16, sikilizeni kwa makini. Inasema Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Ndio. Ndio. Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ndio. Kumbe alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Hebu waoneshe Biblia sinagogi ni nini.
Sasa nyinyi mnaendanga Sabato?
Maelezo ya maneno magumu katika Biblia. Neno sinagogi hili hapa limeandikwa na likakauka.
Ili muoneshe kijana. Sinagogi nini?
Sinagogi.
Nini soma?
Hapana, hata tusome.
Wa Wayahudi.
Nini soma?
Nini? Anza mwanzo.
Huo ni msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Goja, Wayahudi ni akina nani?
Subiri. Wayahudi ni kabila. Ni kama vile ya Wameru, Wakikuyu,
Kabila gani sasa kama ni?
Haya, ngoja. Ngoja amalize na hii.
Wakamba. Wayahudi wanaingia ndani ya nini?
Tafsiri gani?
Ya?
Hii ni ya
Mshikiti
Wanaoingia msikiti kina nani?
Wayahudi.
Hiyo kabila. Myahudi akiingia kwa kanisa anakuwa nani? Akienda kwa kanisa
Mkristo.
Na akienda kwa msikiti?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni kwisha
Muislamu.
Yesu hakuwa Muislamu.
hiyo tumemaliza. Kwa nini sasa?
Mark 11:28. Hebu sasa tusome Mark 2:28 28.
Matthew? Matthew
Mungu alikuwa anawapelekea. Ngoja.
Tulia, huyo ametoa andiko, acha tusome andiko.
Hebu tuache tuone.
Mbili ngapi?
28.
2:28. Kitabu ni cha Mathayo. 28 ijafika mbili Mathayo.
Na 22 iko?
Mathayo.
Hapana, sio Mark. Hiyo.
Matthew ama Mark?
Mark.
Mark, eh?
Hiyo.
Toka wewe utaangusha kamera.
Umesikia Mathayo. Haya, Marko 2:28.
Ndio.
Haya, 28. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Hebu sikia.
Mwana wa nani?
Naam. Kidogo
Hakuna haja.
kidogo tunaendelea na katika dawa, na tukiwa katika dawa
Alafu nikuulize. Alafu mbona mnafuatanga? Hebu ngoja niulize. Hebu alafu mbona
turudi nyuma. Hapa hakuna makasiriko.
Makasiriko usilete.
hakuna makasiriko kwa hapa?
Ndio.
Hakuna.
Haitaki hasira au sio?
Alafu mbona mnafuatanga Muhammad? Mnafuatanga maneno ya Muhammad kabla mfuate ya Yesu, mbona?
Sisi tunafuata Yesu na Muhammad. Maana Yesu anaenda msikiti na
Hadi huyu.
Yeah.
sisi tunaenda wapi?
Ya.
Na Muhammad ni nani kwa dini ya Kiislamu?
Myahudi.
Muhammad ni nani? Twende 41:6 Qur'ani.
Ngoja.
41:6 Qur'ani.
Haya. 41:6 Qur'ani.
Anauliza Muhammad ni
Oh, Muhammad ni nani?
Nataka kujua Muhammad ni nani?
Alright.
usahau tuko katika soko kama ilivyokuwa mtume alikuwa anafanya dawa mpaka masokoni, na sisi tunatembea tuko katika soko la Laare.
Asante sana. Kabisa.
Ndio.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Anauliza Muhammad ni nani?
Leo mnasikiliza Qur'ani pengine kwa wakati au kwa siku ya kwanza.
Ndio.
Tunasema, inasema, sema bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi.
Ndio. Muhammad ni mtu kama sisi,
Ninaletewa wahi,
isipokuwa anafunuliwa.
inafunuliwa kwangu ya kwamba
Yeye analetewa ufunuo, wahi, yani anafunuliwa, analetewa maono na Mungu ambayo anaonyeshwa ya kwamba
Mungu wenu
analetewa maono ya kwamba Mungu wetu
ni Mungu mmoja tu.
ni Mungu mmoja tu. Kwa hivyo Muhammad ni mtu na ni mtume wa Mungu, analetewa ufunuo kwamba Mungu wetu ni mmoja.
Lakini Mungu si ni mmoja basi.
Na kuna kitu nataka tusikilizane. Unajua Yesu sio mtu.
Yesu
Yesu sio mtu.
Si mtu.
Si Yesu sio mtu.
Hebu tumuulize Yesu, wewe ni mtu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
8:40 Yohana.
We unaharibu.
Unajua
8:40. Sikiliza.
Anasema ati Yesu si mtu.
Lakini pengine ajue. Sikiliza. Labda tu ulikoja jua.
8:40.
Inasema hii hapa. Jiangalilie mwenyewe. Lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi.
Nani?
Mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Lakini Yesu, hebu sikiliza.
Anasema yeye ni nani?
Kuna amesema hivyo.
Hapa amesema
Lakini yeye ni mtu. Lakini akisema ni mtu, sikiliza. Unajua sio kwa sababu alikuwa anajiita mtu, ni kwa sababu alizaliwa na njia ya kimtu. Akiwa ndani ya mtu.
Sasa sisi tumuondoe kwa mtu na amejiita mtu.
Yesu, unajua Mungu alitumia hiyo ili sisi tujue Mungu ako na nia, ako na haja na huyu mtu asife.
Kwa nini alikuwa anasema hivyo, brother, pengine? Kwa nini ulikuwa unasema Yesu si mtu?
Unajua wewe ukiambia
Pengine ulikuwa unasema Yesu si mtu.
Yani ile nilikuwa ninamaanisha nikiwa ninasema Yesu sio mtu, Yesu alikuwa Mungu. Kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza ambiwa afia watu anaweza kubali.
Na mimi nauliza hivi.
Wapi yeye?
Nauliza hivi. Mungu anaweza kufa?
Hapana.
Mungu hawezi kufa.
Na Yesu alifanya nini?
Na si alifufuka? Ila Yesu wakati
Sijakuuliza kama alifufuka. Nimekuuliza Mungu anaweza kufa?
Mungu hawezi kufa.
Na Yesu alifanya nini?
Yesu, sikiliza hapo sasa. We sikiliza. Kuna we sikiliza. We sikiliza nikwambie.
Mmoja, mmoja, mmoja,
We unasema Mungu hawezi kufa. Ndio.
Sio mimi. Nani anasema Mungu hawezi kufa?
Aya.
Mimi pia naunga
Mimi nasema Mungu hawezi kufa. We Mungu hawezi kufa.
Na Yesu alifanya nini?
Yesu alikufa. Lakini Yesu ni Mungu.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio nani?
Sio mwanadamu. Aya, Yesu sio mwanadamu.
2:5 Timotheo wa kwanza.
Inasema kwa sababu sikiliza. Sikiliza. Haya, inasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Nĩgũkorwo Ngai nĩ ũmwe na mũiguithania harĩ Ngai na andũ nĩ ũmwe.
Mwanadamu Kristo Yesu.
Mũndũ Mũndũ Kristo Yesu. Yesu nani?
Kristo
Mwanadamu.
Nani?
Mwanadamu.
Na wewe ni nani?
Ni hapana, mimi ni mwanadamu. Lakini unajua hapo
Nikuulize, nani anapeana uhai? Nani anapeana uhai?
Mungu.
Na huyu Mungu akisema utakufa, kweli utakufa?
Akisema hutakufa huwezi kufa.
Kama watu kama huko kwa Biblia tunaona akina Enoko hao hawakukufa.
Ndio.
Walienda na walipaa angani na mwili wao.
Ndio.
Sasa tuseme hivi, wewe wasema Mungu hawezi kufa.
Ndio.
Si ni kweli? Lakini hawa kama watu kama akina Enoko Hawakukufa.
Wanakufa.
Walipaa angani wakiwa na mwili yao.
Lakini Mungu hawezi fanya nini?
Mungu hawezi kufa.
Na Yesu alifanya nini?
Na huyo Mungu, wacha nikuulize. Huyo Mungu akisema wewe usife, unaweza kufa kweli? Lakini katika ile wacha.
Kama sio vile nina haraka naweza kukujibu hiyo mara moja.
Wacha. Katika unaona, katika ile torati yake, ile agreement yake, alisema atamvalisha huyu mwana wake Yesu Kristo mwili wa binadamu aye afe kwa sababu ya dhambi za binadamu.
Kwa andiko gani?
Eh?
Kwa andiko gani?
Ngoja. Tuseme, si ninakuuliza sasa, kama Yesu alisema huyu ni mwana wangu, Mungu alisema huyu ni mwana wangu na ninataka afe kwa sababu kama kitabu cha Yohana,
Kwa andiko gani?
Sijui hiyo kitabu,
Haujui, si ndio?
lakini kuna mahali kumeandikwa
22:29 Mathayo.
Acha tukusaidie bro.
Mathayo 22:29.
Acha tukusaidie. Andiko liko hapa.
Huyu Mungu ndiye anapeana uhai.
Just relax.
Hapa.
Relax, relax.
Ndio.
22:29 hii hapa.
Ndio.
Inasema hivi. Yesu akajibu akawaambia,
Yesu anajibu anawaambia, ndio, mwapotea.
mwapotea, mwapotea Kwa kuwa hamyajui maandiko.
Kumbe wewe unapotea kwa sababu hujui nini?
Maandiko Wala uweza wa
Kabisa.
Ndivyo Sasa nani anapoteza watu?
Mungu. Ndio maana mnapotea.
Nyinyi ama ni sisi?
Kuna mwenye swali? Nani ako na swali?
Acha nikueleze mimi. Nakueleza Yesu ni Mungu.
Kwa andiko gani?
Wacha kuniuliza kwa andiko gani?
Basi
Huyo anauliza.
Mbona alikufa akafufuka? Alikufa na akafufuka mbona?
Nani?
Yesu.
Yesu hakufa na kufufuka. 15:15 Wakorintho wa kwanza.
Tulia, tulia baba, tulia, tulia.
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 Karibia,
Haya. Haya, sikiliza, sikiliza andiko.
Hapa ni soko ya Laare. Lazima tuelewe.
Adhari ya nini lazima ionekane.
Alikuwa mtu na Mungu.
Wewe songa kidogo mzee, umekunywa.
Ndiposa alisema wakati wa kufa kwake
Mzee, acha kusumbua.
Mzee
alisema Eloi Eloi lama sabakithani.
Haya.
Yaani Mungu wake ulitoka, Mungu wake ulitoka mwili mtu
Mzee, pombe inakusumbua. Pombe inasumbua mzee.
Imemharibikia.
Mzee akifa saa hii anaenda motoni.
Alikunywa dawa ya panya.
Jina lake ataitwa Emmanuel. God with us.
Haya.
Emmanuel
Ondoa kelele mzee. Haya, tunaenda kwa huyu. Karibia hapa. Wakorintho wa kwanza 15:15. Anauliza kwa nini Yesu alifufuka.
15 15. Haya, 15:15.
Ndio.
Haya, hii hapa inasema 15:15.
Wakorintho wa kwanza.
Haya, inasema naam. Na sisi
Ndio.
sikilizeni maandiko. Angalau tuelewane. Haya, inasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Yesu ambaye hakumfufua.
Ndio. Ali ambaye Unasikia? Kumbe ni uongo kusema Yesu alifufuka, hakufanya nini?
Unajua hii soma tu kamoja.
Hiyo
Soma hiyo nini yote.
Teremka chini.
Inazidi na kusema ikiwa wafu hawafufuliwi.
Babu yako amefufuka.
Ngoja.
Sema la hasha.
La, yeye si Yesu. Yeye si Yesu.
Kama wafu hawafufuliwi, kama babu yako hajawahi fufuka,
Babu yangu si Yesu. Babu yangu si Yesu.
Kwani Yesu ni baba yako?
kama babu yako hajawahi fufuka.
Haya. Hapana, andiko ndo linasema hivyo.
Nataka tuanze hii. Tuanze hii.
Subiri.
Angalia, inasema hivi, maana kama wafu hawafufuliwi,
Kama babu yako hakufufuka,
Kristo naye hakufufuka.
Kristo naye hakufufuka. Kama watu wakifa hawafufuki, Yesu naye hakufufuka.
Unajua hiyo ilisemwa na nani?
Hiyo umesema, hiyo hata sio swali lako, ilikuwa la huyu.
Haina shida.
Ndio.
Ah, ngoja, hiyo ilisemwa na nani?
Inazidi na kusema kama
Wakorintho wa kwanza 15:15.
Ngoja, hiyo imesemwa na nani?
Ndio.
Amesema Yesu atakuwa nani huyo amesema hivyo?
Benda are benda kunona.
Ni Paulo wenyu, si ni Paulo Mkristo mwenzake?
Eh? Ni Paulo.
Eh.
Sawa basi tuanze hapa hivi tano.
Hiyo sasa, hiyo ni yako.
Tuanze ngapi?
Tuanze hapa.
Hapana, si anasoma.
Tushatoka huko.
Haya,
Haya. Kwa hivyo tuko katika soko la Laare tukiwa katika dawa mitaani. Hapa ni Laare Nyambene, sehemu za maua. Kwa hivyo tunazidi kuangalia na kutangaza Uislamu. Hapa Laare kuna kiu kubwa ya dawa, ndio naona tunatembea katika dawa. Ati unasema nini?
Mi nauliza kama kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu alianzia kuumba alistarehe siku gani?
Mungu alistarehe siku ya saba.
Siku ya saba ni gani?
Siku ya saba inahesabu. Mosi ni ngapi? Mosi ni ngapi?
Eti mosi.
Sikia tarehe mosi.
Tarehe mosi ni ngapi?
Tarehe ngapi?
Hiyo sielewi na lugha yenu.
Jumamosi ni Kiswahili. Jumamosi. Mosi ni ngapi?
Siku ya saba.
Mosi ni ngapi?
Saba.
Mosi ni saba.
Ni sita.
Sita.
Mosi ni sita.
Siku ya saba.
Mosi ni siku ya kwanza.
Huyo amesoma. Mosi ni moja. Jumamosi siku ya kwanza. Jumapili siku ya ngapi? Jumatatu siku ya ngapi?
Uko na kalenda kwa nyumba yako.
Jumanne siku ya ngapi?
Uko na kalenda kwa nyumba yako.
Jumatano siku ya ngapi? Alhamisi, Ijumaa.
Atena kalenda nyumba yako kino. Nda me angalia vyo to garagara.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo.
Mambo imechemka huku.
Tuko nadhani tunaweza kufikia hapo kulingana na wakati.
Naam.
Tutakuja kesho tena katika dawa mitaani. Nadhani umekuwa na mimi wenyu Amili Yusuf Wambugu, na pia tuko na Hussein Mwenja hapa.
Na tuko katika mtaa wa Nyambene Laare, na tutazidi kutembea katika dawa. Tuko safarini Waislamu, tunaomba tuzidi kushirikiana katika dawa. Wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.